Naam, kama unavyoona walimu wameendelea kuchacharika. Makopo ambayo yalikuwa yakitumika kwa ajili ya kunywa maji sasa yamegeuka kuwa zana za kufundishia madarasani. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Hongera sana kwa juhudi hizi, tunaona matunda ya kazi zenu. Mafunzo haya yamekuwa ya manufaa kwenu bila shaka. Walimu, naendelea kuona jinsi walimu wanavyochakalika na utengenezaji wa zana. Sahani ambazo zilikuwa zikitumika kwa kulia chakula sasa zimegeuka zana za kufundishia na kujifunzia madarasani. Hali ni nzuri, inapendeza. Hongereni sana walimu. Ama kweli kwa mwalimu wa zana kila kitu ni mali. Angalia jinsi vitambaa vilivyojaa hapa kwa ajili ya kutengenezea zana. Inapendeza. Inapendeza sana. Walimu bado wako bize na utengenezaji wa zana. Leo ni siku ya utengenezaji. Utengenezaji wa zana unaendelea. Walimu wako bize na kutengeneza zana za kufundishia na kujifunzia. Hebu ona ilivyo vyema na kupendeza. Kazi ni nzuri, inavutia. Tuko katika shule ya sekondari Maenje, tunaendelea kupita kuangalia makundi mbalimbali ya walimu yakijipanga katika utengenezaji wa zana.
Wewe ndio umepatia. Ona mimi nilivyo yaani naanza kupima hivi nimekata hii.
Kazi ni nzuri, inapendeza.
Nimekata hii. Utakiwa usitukate kwanza.
Kazi inaendelea. Ni ubunifu wa hali ya juu unakwenda kuonekana hapa. Naam. Kila mwalimu yuko bize na kazi. Ni zana za kufundishia darasa la awali. Asante, andamana nami tuendelee kuona jinsi kazi. Bado walimu wako bize, wanaendelea kujadili namna ya kutengeneza zana, kubuni zana zilizo bora na zenye mafanikio zitakazoleta tija kwa taifa la Tanzania.
Huyu amekuja na hela nyingi za siku 4. Asikudanganye kwamba hajapata hela.
Bado mambo yanaendelea kunoga. Angalia kifani cha gari kinavyotengenezwa. Walimu, hongereni sana kwa kazi nzuri. Tunategemea taifa lijalo litutengenezee magari halisi. Na leo tunaanza kujifunza kwa vifani, lakini tunakokwenda ni kutengeneza vitu halisi. Tunataka kutengeneza taifa la walaji, watengenezaji na sio watumiaji. Zoezi linaendelea, walimu wako bize katika utengenezaji wa zana ili kukomboa taifa la kesho. Kazi inaendelea. Hii ni chati ya maumbo iko pale kwa ajili ya kufundishia watoto wetu wa madarasa ya awali. Lakini pia tunakwenda kuona walimu wakiendelea kutengeneza chati mbalimbali. Mbele yako ni chati ya irabu. Chati ya irabu imetengenezwa kwa kiroba. Ni makunzi rahisi ambayo yanapatikana katika mazingira yetu ya wilaya hii ya
Nimekupa za rangi tofauti tofauti.
Tunduma. Naam, zoezi linaendelea, ubunifu unaendelea, na hapa kinatengenezwa nyumba nzuri kabisa ya msonge ambayo inaezekwa kwa nyasi. Tazama ubunifu wa hali ya juu walionao walimu hawa, inapendeza na kufurahisha. Ama kweli inapendeza. Kila mtu yuko bize na kazi kuhakikisha kwamba anafanya kile kilichomleta katika mafunzo haya ya utengenezaji wa zana. La, inavutia. Tazama kiatu hiki kilichotengenezwa.
Inapendeza. Naam, walimu wako bize, bado kazi inaendelea. Wako kwenye utengenezaji wa chati ya dhana ya namba. Chati ya dhana ya namba imetengenezwa juu ya kitambaa na ikiwa watoto watahesabu vifuniko vya chupa vilivyoko pale, namba pamoja na maumbo ya namba.